Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mkuu wa mkoa mwenyeji hapa, wa mikoa, naibu mawaziri, Mheshimiwa wabunge wenzangu, viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunashukuru sana kwa jinsi ulivyotuendesha kikao mpaka hapa. Na sisi Wizara ya Kilimo sehemu kubwa tuna mambo ya kuchukua kwenda kuyafanyia kazi. Mengine nitayataja, mengine sitayapitia hapa. Mwanzo kabisa pale kulikuwa na masuala ambayo yalizungumzwa kwanza na mwenyekiti wetu wa wadau wa chai na baadaye mwenyekiti wa wakala wa chai. Kwa mfano masuala ya kujaribu kuongeza tija, moja, kuhakikisha kwamba mashamba ya wakulima wa chai hayatawanyiki yakakaa mbali sana, kwa sababu logistically inakuwa ngumu sana kuyamanage. Ni swala ambalo lazima tulifanye kwa pamoja na uongozi kuanzia mkoani, wilayani kwenda chini, kushawishi, kwa sababu bado kulima ni hiari, na pengine kutengeneza mazingira ambayo yatasababisha watu ambao wanapakana wakalima pamoja, itasaidia sana kufanya kazi. Tunalibeba hilo hilo. Na swala la kusambaza miche mipya sehemu nyingine vile vile, nadhani alisema Mheshimiwa Anna Makinda, na lenyewe tunalibeba, na mengine tulishazungumza. Masuala ya barabara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua tuko hapa, tuko na waheshimiwa wabunge. Sisi waheshimiwa wabunge vile vile ni madiwani. Kuna fedha za halmashauri zinahitajika, lakini na sisi tutashirikiana na wenzetu wote na TAMISEMI kuongea na TARURA kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kutoa aina fulani ya kipaumbele katika maeneo ya uzalishaji. Najua ni changamoto kwa sababu kuna watu wanahitaji barabara kwa ajili ya mahospitali na kadhalika, lakini hili sio swala ambalo tutaliacha, tutalibeba. Na nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri hapa wa TAMISEMI yuko hapa, na sisi waheshimiwa wabunge, madiwani, tunaomba tukienda kwenye halmashauri nako twende tukalifanyie kazi hivyo hivyo. Swala la umeme limezungumziwa na Mheshimiwa Byabato hapa, na najua kuna hoja moja ilizungumzwa kwamba kuna sehemu umeme upo unazalishwa, lakini kwa sababu swala la kusambaza umeme ni la TANESCO, wakati kuna changamoto kiwanda hakiwezi kuchukua ule umeme mwenyewe, lakini hilo nadhani tutalizungumza ndani ya serikali na Mheshimiwa Mabiato yuko hapa, tuone, kwa sababu ni swala la kitaifa kwa ujumla wake. Swala la ugani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili limezungumzwa na watu kadhaa, nadhani alizungumza Mheshimiwa Luhanjo, Mheshimiwa Mwanyika na waheshimiwa wabunge walizungumza hapa na wadau wengine. Ni kweli swala la ugani si swala la chai peke yake. Tulifanya mkutano mkubwa pale Dodoma, tukaita maafisa kilimo wote na tukaita maafisa kilimo wote wa halmashauri na tukazungumza, na tulikuwa tunataka tuwasikilize. Kwa nini ukienda huku unasikia watu wanasema kwamba swala la ugani bwana, unakuta huyu bwana amekaa hapa labda hajawezeshwa, hatujui tumpate wapi. Kwa hiyo kilimo kinakwenda bila kutumia faida ya watu ambao tuliwafundisha ili waende wakasaidia wakulima. Tunalibeba kitaifa, na naamini mkakati ambao tunataka kuweka kwenye bajeti ijayo, na nimeanza kuzungumza na hazina, huenda tukaja na aina fulani ya proposal. Pengine haitaenda kwa nchi nzima, tunaweza tukaanza baadhi ya maeneo kama mfano, ili ikifanya vizuri basi tuweze kusambaza nchi nzima. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati nzuri jana nilipata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Luhanjo kuhusu Njombe Auto Growers Services Company, na kwa kweli inafurahisha juhudi ambazo zinafanya kule na matokeo yake yalivyo mazuri, sio tu kwa wingi wa chai lakini na ubora wa chai inayozalishwa, kwa sababu NOSC inafanya shughuli za ugani vile vile. Na mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua kesho utakuwa na shughuli nyingine, nimeomba niende kawatembelee kule tukajifunze, ili lile ambalo tunataka kulifanya wizarani tujifunze kutoka kwenu, twende tuone tutaliingiza wapi, tusonge mbele. Lakini kwa kweli tunapongeza kwa hapo tunapopajua. Sasa gumu, baada ya mwenyekiti wetu wa mkoa kuongea swala la mnada, umeshatoa maelekezo tusogee huku. Nitaomba tu Mheshimiwa Waziri Mkuu usitoe maamuzi ya mwisho, la kusogea huku tunalibeba, lakini tuweze kufanya uchambuzi. Nadhani ni Mheshimiwa Sanga kama sikosea, alisema uwanja wa ndege wa Nduli urekebishwe Ili au wa Njombe urekebishwe ili watu wanaokuja kwenye mnada waweze kuja kwa wingi na kushiriki. Swala la mnada lina vigezo vingi sana. Na unaweza kuwa na sababu kwa nini chai inalimwa.
Unaweza kuwa na sababu kwa nini chai inalimwa Eldoret Kenya, lakini mnada uko Mombasa, na ile jimbo la Pwani, ile kaunti ya Pwani hailimi chai. Kwa kuna vitu vya logistics ambazo na huyu mtaalamu aliyekuja tungetaka tumuulize, kwa sababu tunataka tukianza na mnada kweli uchangamke kweli kweli. Isije ikawa ni mnada ambao mtu anaangalia anasema tukija huko labda logistics how to travel na vitu kama vile. Yote tuiangalie, tutawasilisha kwa waziri mkuu. Lakini sote sisi tunadhani mnada ukikaa mahali kwenye uzalishaji unasaidia. Lakini kuna maswali ya kujiuliza, huo mnada utaendaje? Huko mbele TMX inawezekana ukashiriki kwenye mnada ukiwa nchini mwako. Kwa hiyo unaweza ukachukua shehena mahali popote ukaenda. Unaweza ukawa na mnada ambao shehena tayari zimeshasogezwa pale bandarini, zimekuwa tested, ubora umeangaliwa. Baada ya kumaliza zinaingia kwenye meli na kuondoka. Kuna haya mambo yote ya kuangalia, na kwa sababu mtaalamu elekezi amekuja, tulete na mapendekezo. Sasa kama ni Iringa au ni Njombe au namna gani, tungeomba tu tupate kama kidogo kutafakari. Hatari iliyopo ni kuanzisha mnada alafu usichangamke. Mimi nilipata bahati ya kutembelea kwenye mnada wa chai na nikaelewa ni kwa nini chai ya mahali fulani inaweza ikawa na bei kubwa na nyingine ikawa ndogo, kwa sababu ya wale testers mahali unapoweka, na wale wanaokuja wanakaa pale na kushindana kwenye bei. Kwa hiyo hayo yote hayo nadhani ya kuangalia, na huyu mtaalamu tumeambiwa atakuwepo hapa kwa mwezi mmoja. Mimi nilikuwa nawahimiza wenzetu pamoja na kumsikiliza mtaalamu waende hapo Malawi. Sio lazima waende nchi zote, nyingine ni washindani, lakini hapo Malawi ni karibu kuangalia kwa nini mnada unafanyika, na tunaona Malawi kwa taarifa tulizosikia wanafanya vizuri zaidi kwenye chai kuliko sisi. Kwa hiyo ningeomba tu hata Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ikikamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataangalia taarifa. Nadhani kwa sababu wewe ni mwajiri uzito utakuwa huko, lakini tuangalie vitu vyote, ikiwa ni pamoja na logistics na namna ya kuattract wale bidders, mahoteli ya kukaa, frequency ya kufly, ndege zinaenda mara ngapi, kwa sababu watu wengine wanatoka kwenye mnada mmoja wanahamia mnada mwingine. Sasa lazima wajiulize, kwa hiyo yote ni ya kuangalia hivi kweli tukifanya mnada matokeo yake yawe ni kuongeza bei ya mkulima, kwa sababu sio swala la mnada kuweka Njombe au Iringa inaweza ikawa ni secondary. Primary ni kuweza kuwa na mnada mzuri utakaomuongezea mkulima bei nzuri. Ila la malipo ya wakulima, Mheshimiwa Waziri Mkuu umeshatolea maelekezo, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuomba tu kwamba hapa itakapofika tulifanye. Mimi ngoja niliseme kwa sababu kidogo linasikitisha. Najua waziri alikuwa waziri kwanza, katibu mkuu alishaenda akatoa maelekezo, jamani, lipeni wakulima, nadhani sijui na deadline ilitolewa. Alienda waziri wa kilimo akatoa na yeye, sasa mkuu wa mkoa naye ameenda ametoa tarehe 30. Na wakulima wanauliza sasa, alikuja waziri ikashindikana, katibu mkuu imeshindikana, sasa wewe inawezekanaje? Sisi tungependa sana haya mambo yaishe bila kusukumana, lakini ikifika mahali liwalo na liwe. Kwa kweli, kwa maelekezo yameshatolewa, nasema hivi ili ujumbe ufike. Mheshimiwa Sanga umesema sahihi kwamba na wenyewe wana madai serikalini. Hatutakubali kushikwa mateka kwa sababu unadai huku alafu uchukue hela za mkulima kufidia. Haya yote lazima yafanyike. Wanapodai huku walipe, lakini sasa wanaenda kumchukua mnyonge ndio na si wote, mbona Unilever wanalipa. Kwa hiyo mimi nataka kutoa message, waziri mkuu ameshatoa maelekezo, wale wanaohusika huenda hujapata VAT refund yako, sisi tutapigania na tutakutolea maelezo kidogo. Mlipe mkulima, na ni mkulima mdogo. La huna wewe huwezi kulipa, si afadhali uache kununua tujue kimoja, lakini umekubali kuchukua, alafu umeenda umeuza, umepata fedha, alafu mkulima umweke. Naomba sana isifike huko kwa kusema liwalo liwe. Tungependa tu watu walipe, watoe maelezo, watueleze utaratibu wa kulipa liishe, kwa sababu sijui namna gani hata Mheshimiwa Waziri Mkuu ataenda, kwa sababu yeye sasa alizunguka nchi nzima kupiga kampeni.
Unaenda kwa wananchi wanakuambia sisi tukiuza hatulipi, itakuwa vigumu sana kwa kweli. Kwenye Tea Association of Tanzania, kwa kweli presentation ilikuwa nzuri na nimeomba nipate zile slides, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mengine ya kusoma kama nilivyosema, na sisi tunabeba mengi huko, lakini mengine labda nitaelezea. Kwa mfano, na nakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Dugange, kuna changamoto hii kwamba hapo mwanzoni walipokuja wawekezaji, nadhani hapa ni Mufindi, lakini sijui ni sehemu nyingi zaidi, walipokuja walisainiana MOU kwamba bwana, baada ya kulipa sesi na nani, sisi tutakuwa tunatoa hela tunakabidhi halmashauri, na imechukua tangu miaka 80 nadhani na katika mikutano ya wadau ikakubaliwa, na sisi upande wa serikali tulikuwepo, na hela zikawa zinatolewa kwa utaratibu wa MOU, tukazipokea, tukaendelea kupokea, tukaendelea kupokea, hakuna neno. Muda umeshapita mwingi, ghafla tunasema bwana, sasa tunarudi kule nyuma, lazima ulipe sesi. Wanadaiwa bilioni 115. Kwenye hilo na sisi upande wetu lazima tujiangalie. Siwezi kutolea maamuzi na najua kuna mambo ya kisheria na kila kitu, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kamati imefanya kazi TAMISEMI, tumeahidiwa italetwa, na mimi nitaomba tu pengine labda wewe mwenyewe utatuita, waziri wa fedha, waziri wa TAMISEMI, waziri wa kilimo, labda na mwanasheria mkuu wa serikali, tutafute namna ya kulitatua, kwa sababu wote tulishiriki kwenye ile MOU na ilifanywa na maafisa credible wa serikali, na hela zikawa zinatolewa, tunapokea, tukanyamaza. Miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Sasa baadhi ya watu, kwa sababu kuna uteuzi unakuja na watu wengine wanakuja, tunasema sasa ile hatuitambui, sasa anza kulipa kuanzia nyuma. Na wasiwasi tukienda hivyo sana, tutakuwa tunazidi kutoa ile imani kwamba pengine mazingira yetu ya biashara hayatabiriki sana. Kwa hilo nakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, pengine ukipata nafasi utatuita au utatuagiza tukutane, sisi tutapenda tukutane. Naamini katika level hiyo tutatafuta mwafaka, na nimesikia hint kutoka kwa naibu waziri wa TAMISEMI ambaye kidogo inatia moyo. Kuhusu VAT refund, ni kweli kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa. Bahati nzuri na serikali na mimi nimekaa muda mrefu kidogo, kulikuwa na kipindi kulikuwa kunafanyika uhakiki. Sasa kwenye tasnia ya chai sijasikia kama kulikuwa na udanganyifu. Kuna maeneo kulikuwa na udanganyifu mkubwa sana, na kuna wakati walirecover bilioni 70 za VAT. Sasa nadhani ilileta kigugumizi kwenye kulipa hizo VAT refund, lakini najua sasa malipo yameanza kutoka. Kwa tutakachofanya sisi ni kwenda nasi kupigania sekta yetu ya kilimo na sekta hasa subsekta ya chai, ili wakati wa malipo tuhakikishe kwamba watu wanalipwa hizo at least walau zile ambazo zimehakikiwa kama presentation iliyofanyika hapa. Tuende mbele na tuwatie imani wawekezaji, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo tumesikia kila mahali, ukianzia Kilolo, ukienda Lushoto, sehemu mbalimbali, ukienda Tarime, kila mtu anataka tulete wawekezaji kwa ajili ya kujenga masoko ya wakulima wa chai. Kwa hiyo tungependa kujenga mazingira ambayo yatafanya hawa wawekezaji kweli wapate moyo wa kuja. Hilo tutalifuatilia la VAT refund, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu amelisikia. Kuhusu kuwa na tozo nyingi ambazo presentation imeonyesha na Mheshimiwa Dominic amelizungumzia, kuna ile blueprint ambayo imepitishwa na imepitishwa na Baraza la Mawaziri na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, amesema itekelezwe. Kwenye ile blueprint kuna principles zimewekwa kule, na principle moja inasema regulatory function should not be motivated by revenue generation. Yaani usiwe unafikiria mahali unasema sasa tutapata wapi hela, unaweka kitu ili uweze kukusanya, kwa sababu imepitishwa jinsi ilivyo. Hilo nalo tutapitia kuliangalia. Tutakaa na wenzetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuangalie zile tozo unasikia zinazungumzwa sijui bilioni 200 na kadhalika, ambazo tusingependa sana zichie, lakini yote ni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama sheria ipo, tozo inalipwa. Tunachofanya tukiona inakuwa ni mzigo tunapunguza. Nachopenda kusema chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeondoa tozo nyingi sana, na sekta ya kilimo inaongoza kwa kufuta tozo nyingi ambazo zilikuwa zinaleta kero, na kwa sababu tulikuwa tunaongoza, tutaendelea kupigania kuangalia tozo zote ambazo ni vikwazo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa mbele sana katika hilo.
Tutalichambua na tutakuletea Mheshimiwa Waziri Mkuu yale maeneo ambayo mengine tumesikia. Na ningependa tena na mimi niungane na wote kuvutia wawekezaji nchini. Unapoona kwamba Waziri Mkuu pamoja na mambo yake yote alionayo anakaa kutwa nzima mpaka saa hizi na wadau, kwa kweli hiyo ni message kubwa sana kwamba serikali inataka mafanikio na wawekezaji wako hapa. Pamoja na changamoto tulizonazo, hebu tuangalie hiki kinachoendelea sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana, ametuma signal kubwa. Tunaomba na wawekezaji wengine waje na waliopo wa Unilever kwa mfano, it's a good brand. Tunaomba mwekeze, nendeni na sehemu nyingine, na wale wawekezaji wengine wote tuendeni sehemu nyingine, njooni tuambie tunahitaji nini. Kuna mbunge, Mheshimiwa mbunge mmoja wa Ludewa alisema na ana eneo la kuwekeza. Tutafurahi tufanye kazi pamoja na nyinyi katika swala hili, na zile changamoto zote tutazibeba, lakini tunaomba vile muongeze uwekezaji. Sasa haraka haraka sana masuala waliozungumza waheshimiwa wabunge wenzangu, sitazungumza yote, kuna machache. Mheshimiwa Sanga, lile la uwanja wa ndege ulivyokuwa unasema nilicheka, tukasema kumbe umegundua kwamba ili uweke mnada kuna baadhi ya vitu unaweza kuweka mnada wakaja watu, lakini unataka waje wengi. Wakija wengi ndio ushindani unakuwa mkubwa. Ushindani ukiwa mkubwa ndio unapata bei nzuri. Wakulima tumezungumza. Mheshimiwa Edwin Swalle, swala la sakata la Lupembe nadhani tumelichukulia kwa pamoja na yale mengine. Mheshimiwa Kamonga, kukosekana kwa miche eneo la karibu, nadhani wataalamu wako hapa, si ndio? Mheshimiwa mbunge wa Ludewa, nadhani na mkurugenzi wa maendeleo ya mazao uko hapa, na Mheshimiwa katibu mkuu uko hapa. Haya ambayo yamesema hapa tuendelee tukafanyie kazi, yamesemwa mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo na sisi lazima tuyatilie maanani. Na kuna masuala ya upatikanaji wa mbolea karibu, tuangalie kwa nini hayawezi kusogea karibu na watu. Kiwanda cha chai Ludewa, hiyo tumezungumza maeneo yote, tunahitaji hata bado hapa tunahitaji viwanda vya chai vingi zaidi. La chuo tutaendelea kulizungumza mheshimiwa, tumekusikia. Changamoto ya wataalamu wa kilimo. Sasa hivi tunachotaka ni kuanza kwanza kuwatumia maafisa ugani vizuri, effective, na kati ya vitu tunavyotaka na tukiweza kufanikiwa tutawafanyia retraining. Tutawafanyia retraining alafu tutawawezesha. Malengo kama alivyosema Mheshimiwa naibu waziri wa TAMISEMI, sasa hivi kuna malengo na kuna electronic system ya kuwa monitor wanaofanya kazi. Lakini tunataka kama uko Dodoma kweli ufanye retraining kilimo cha zabibu kielewe, na ikiwezekana tukuwezeshe uwe na shamba la zabibu, alafu tunakagua na hilo shamba lako vile vile. Kwa hiyo kamodo fulani tunakazungumza, tunakajaribu kaangalia na tutakafanya, alafu baadaye tutaangalia tunaweza tukaongeza nini. Mheshimiwa Neema Mgaya, tumekusikia hasa swala la viwanda vidogo vidogo. Mheshimiwa Deo Mnyika, swala la tozo nyingi, viwanda vidogo vidogo, huduma za ugani. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu nilitaka niyaseme. Sisi kwa kweli haya yote tunayabeba, na nilikuwa nachukua notes mwenyewe, wataalamu wetu wanachukua notes wenyewe. Kwa hiyo tutakaa tena na sisi kama wataalamu na tutamsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu atakachotuelekeza ili tuweze kufanyia kazi kwa ajili ya tasnia hii. Kwa kweli nimesikiliza sana, nasikitika kwamba kwa nini sitaki kutaja nchi, baadhi ya nchi ambazo ukiangalia geographically ni ndogo zinaanza kwenda mbali, zinakuwa kwa kasi zaidi. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba na sisi subsector hii inakuwa kwa kasi ambayo inaridhisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana na kuomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kutupa mawaidha